Ndugu zangu Waislamu, msingi namba 6 ambao utakufanya wewe uwe na dini ya sawasawa ni alhadhu ala ittibai sunna wa tahdhir min albid'a wal khurafat. Msingi wa sita ambao utakufanya wewe uwe na dini ya sawasawa ni wewe Muislamu kuhimiza na kujihimiza katika kufuata sunna, kufuata mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini kadhalika na kutahadhari na mambo ya bid'a. Huwezi kuwa na Uislamu wa sawa wewe ukawa ni mtu ambaye umeshikamana na mambo ya bid'a. Tukisema bid'a, maana yake ni wewe ukaleta ya kwako, ima si wewe, na mtu akaanzisha jambo katika dini kisha wewe ukalifuata. Jambo hilo ni bid'a katika dini, kwa sababu wajibu wetu sisi ni itibaa, wajibu wetu sisi ni kufuata aliyokuja nayo Mtume, si kuanzisha ya kwetu. Katika ibada wewe huna la kwako, wajibu wako ni kufuata. Allah subhanahu wa ta'ala amewakemea na kuwapa tahadhari watu wenye kukhalifu mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akasema Allah tabaraka wa taala, falyahdhari alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun au yusibahum adhabun alim. Allah subhanahu wa ta'ala asema falyahdhari alladhina yukhalifuna an amrihi, wachukue tahadhari wale watu wenye kukhalifu amri ya Mtume. Kukhalifu amri ya Mtume ni sheria, kukhalifu amri ya Mtume maana yake ni kukhalifu sunna. Falyahdhari alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun au yusibahum adhabun alim, wapate na fitna au wapate na mtihani. Fitna imo ingie katika ukafiri au ingie katika shirki. Leo ni watu wangapi wameingia katika matendo ya kishirikina na matendo ya bid'a na matendo ya kufuru kwa sababu ya kukhalifu mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Bid'a inakusudiwa hapa iwe ni bid'a ya kimatendo, bid'a ya kiibada, bid'a ya kiitikadi. Muislamu anatakiwa ushike sunna, asikudanganye mtu akwambia kuna bid'a nzuri. Kwenye dini hakuna bid'a nzuri. Bid'a zote ni maasi, bid'a zote ni mbaya. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema kullu bid'atin dalala, hakuna kutoka. Na ndio maana yule mwanachuoni al-Imam Maliki, Imam Dar al-Hijra aliyefariki mwaka wa 179 Hijiria, karibu kabisa na zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kazaliwa mwaka 93 akafariki mwaka wa 179. Anasema hivi, man zama anna fil islami bid'atun hasana, mtu yoyote ambaye atakayedai kwamba Uislamu kuna bid'a nzuri, fakad zama anna Muhammadan sallallahu alaihi wasallam qad khana risala, basi mtu huyo atakuwa anamaanisha kwamba Mtume amefanya khiana katika kufikisha. Yaani ina maana kuna mambo ambayo Mtume hajafikisha, umeyafikisha wewe. Akasema lianna Allah qala al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan. Kwa hivyo Muislamu jiepushe na bid'a, kuanzia mambo ya swala. Bid'a ziko nyingi kwenye swala, ikiwemo bid'a miongoni mwa bid'a za swala ni watu kufanya dua ya pamoja baada ya swala, ni miongoni mwa bid'a. Haikupokewa riwaya hata moja Mtume sallallahu alaihi wasallam na maswahaba zake walikuwa wanafanya dua ya kusoma baada ya swala, yaani kwa watu wa Fatiha isoma dua, au watu kusimama na kudhikiri kila baada ya kila swala. Kullu hadhihi min al-bid'a wal khurafat. Hatuwezi kueleza kila bid'a katika sehemu yake, lakini ikiwa utaweza kusoma sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam utaweza kujua bid'a. Miongoni mwa bid'a sugu ambazo watu wengi wamezishika ni bid'a zinazohusu masuala ya mazishi, mambo ya 40, mambo ya 3, mambo ya 30, mambo ya hivi. Kullu hadhihi min al-khurafat wal bid'a. Muislamu asikudanganye mtu, asikudanganye mtu. Wakati mwingine unapozungumza maneno kama haya, unasema kwaje bwana, tumekuta mashehe zetu, kwa sababu shehe wako azaliwa juzi. Huyo shehe wako unasema wewe amezaliwa pengine yani mwaka 50, mwaka 40. Mimi nakurudisha nyuma sasa. Nimekutajia kauli ya mwanachuoni ya Imam Malik, si Wahabi, kazaliwa mwaka 93 Hijiria, kafariki mwaka 179. Ukipiga hesabu sasa hivi tuko mwaka 1447, ni zaidi ya miaka 1200. Dini ni kufuata. Sasa usifanye mazoea kwenye dini. Leo ukiwaambia hakuna 40 ya mali, hapana, hapana, hapo hata kumrehemu maiti. Ina maana wewe una huruma zaidi kuliko mtume. Yaani wewe umhurumia zaidi marehemu kuliko mtume. Mtume kafiwa na wake zake, kafiwa na Bi Khadija, Mtume kafiwa na watoto wake wote. Yeye kashiriki kwenye mazishi, kasoro Fatima tuliwa ambaye alikuwa.
Ya kifo chake. Sasa Mtume alikuwa soma 40, Mtume alikuwa soma hitima, bali kuna watu wasema sisi tunafuata Shafi, tunamfuata Imam Shafi. Imam Shafi unamjua? Imam Shafi unamjua? Imam Shafi rahimahullah ta'ala, alim min ulama sunna. Imam Shafi alikuwa ni miongoni mwa wanachuoni wa sunna, ukizungumzia ulama sunna Imam Shafi. Yeye Shafi anasema hakuna hitima, hitima hamna kwenye dini. Sasa unaona shida gani? Kwa hiyo kuna mambo watu wamezoea. Leo mtu ukimwambia masuala ya maulidi, jamani, maulidi si dini, anaona hataki kumsifu Mtume. Hataki kumsifu Mtume. Watu mabakhili hataki kumsifu Mtume. Sasa wewe msifu Mtume, yaani wewe unataka kuniambia wewe na Abubakar, nani anampenda Mtume kuliko Abubakar? Yaani wewe na Abubakar na Umar na Uthman, nani anampenda Mtume zaidi? Wataka kuniambia wewe Uthman bin Affan radhiallahu anhu pamoja na Umar bin Khattab ni miongoni mwa watu waliotawala kwa muda mrefu. Kwa nini sifanye mambo kama haya? Leo bali kila siku watu wanaonyesha bid'a. Sasa hivi kuna bid'a ya mwaka mpya wa Kiislamu. Ayuha almu'min, ittaqullah. Sasa mtu anasema hamna shida, kuna mchele. Jamani, dini ushakuwa jambo la dini, jambo la dini. Dini ni kufuata, si maoni na maoni binafsi. Sasa mtu akisema ina maana ni kibaya, yaani kuzungumzia masuala ya Uislamu ni bid'a. Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu ndio kaanzisha mwaka mpya wa Kiislamu. Omar ndio kaanzisha mwaka mpya wa Kiislamu. Kwa nini asifanye sherehe mwaka mpya wa Kiislamu? Bali watu wamekwenda mbali mpaka miradi. Kuna baadhi ya nchi, kusoma kalenda za baadhi ya nchi za Kiarabu, kuna siku ya miradi tarehe 27 ya mwezi wa Rajab wanaifanya ni holiday, siku ya sikukuu. Mashehe, sikukuu ni jambo la dini, sio akili yako. Sikukuu ni jambo la kidini. Leo kuna watu wengine wanasherehekea mpaka siku za kuoana na mkeo, yaani mtu anasherehekea birthday, siku ya kuna watu wanawaambia kila siku, ukisherehekea birthday yako usherehekee na Krismasi. Christmas maana yake wanasherehekea sherehe ya kuzaliwa Yesu bila kujali ile tarehe ni sawa si sawa. Sasa wewe unataka Krismasi na kubali maulidi, kwa tofauti ni Kiarabu. Maulidi ni neno la Kiarabu, maulidi ni neno limetokana na walada, yani maulidi maana yake ni sherehe ya kuzaliwa. Sasa katika kufanya, kwa nini hutaki Yesu kazaliwa? Yesu si Isa, si nabii. Mbona bagua manabii wao? Mbona Krismasi unakataza? Ukikubali maulidi ukubali Krismasi. Hakuna tofauti, kwa sababu hata waliofanya maulidi asili yake wameiga kutoka kwa Wanasara, wakasema sisi tuna haki zaidi ya kusherehekea mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, jambo la bid'a kwenye dini halina nafasi. Muislamu anatakikana ajiepushe na mambo ya bid'a. Yaani ala kulli hali hatuwezi kuyataja kwa kila mlango, lakini yako mengi sana. Hasa katika msingi mwingine ambao ni msingi namba ya 7, ad-da'watu ila al-ilmi. Yaani ukitaka uwe na dini ya sawasawa, Ahli Sunna wal Jamaa wanahamasishana kusoma dini. Usome wewe, asome mkeo, wasome watoto wako, asome bibi yako, shangazi yako, wote msome dini. Hakuna dini ya mazoea. Leo wewe kujionea huruma, wewe mzee, wewe kijana miaka 40, hujui kusoma tahiyya, kujionea huruma. Hebu niambie leo ukifa wewe hali kama maanake mtu akisilimu akisamehewa. Mungu asilimu sasa hivi hapo bwana akafa. Sasa hivi sasa ya Rabbi sikupata muda, ataingia katika ile kauli yake Allah, wa ma kunna mu'adhibina hatta nab'atha rasula. Hatukuwa ni wenye kuadhibu sisi isipokuwa wale ambao mpaka tupeleke mitume. Wewe upo, huna muda, una muda kwenda mpirani, una kuangalia TV, una muda kwenda kijiweni, muda wa kusoma dini yako huna. Jihurumie, hakuna dini ya design hiyo. Muislamu na miaka 50 hujui kuoga janaba. Muislamu na miaka 30 ukiulizwa hapo wewe kama arkanu sala, kama shuruti sala, hujui. Sasa wewe Muislamu ya nini? Jihurumie. Uislamu si fashion, Uislamu ni dini ambayo imeweka nidhamu. Lazima tusome dini bwana, hakuna ujanja. Lazima tusome dini. Na ukisoma kusoma dini, sio lazima uwe shehe, si lazima. Kwa sababu tutakuwa mashehe. Haiwezekani. Wengine unaweza kubaki ni injinia lakini umesoma dini. Sasa injinia utaanza kujua maana yake. Wewe injinia gani? Daktari unatibu watu vizuri mashallah. Hapo ulipo hujui hata utaalamu wewe daktari gani? Kila mtu kuna elimu, elimu dharuri. Elimu dharuri ni elimu ambayo kila mtu anatakiwa awe nayo. Alafu na zile elimu sasa za kutabahari huko tuachie mashehe. Lakini usibaki kwa sababu mashehe wanachanganya. Hakuna mtu anayekuchanganya. Soma dini. Soma dini. Mashehe wanachanganya, Nguzo za biashara unazijua? Riba inayopatikana unajua? Unakimbilia kwenda kujisajili. Zamani kipindi cha Omar alikuwa anapita kwenye maduka na magenge, ukiulizwa biashara ni nini hujui, unaambiwa funga duka lako, jifunze biashara. Lakini leo ni wangapi katika Uislamu wanapoteza haki za watu kwa sababu ya kudhulumu watu kwa sababu ya ujinga waliokuwa nao katika masuala ya miamala. Ukiwa umeoa usome ndoa, usome mambo ya talaka, mambo ya eda, mambo ya mirathi. Kama wewe ni mume umeoa, haya ni wajibu kuyasoma. Kuna siku mtaachana. Sasa unataka kuachana mpaka shehe aje kusimamia kwanza, wewe kuacha ujue. Ah, shehe mimi sijui kuacha ndio kuoa. Unatakiwa ujue kuacha ni ibada pia. Kuna wakati kuacha mnaachana saa 4 usiku. Mtu anaacha usiku saa 4 usiku, asubuhi anakuja kuoa. Hilo kwa mtu mwenye elimu. Lakini leo kuna mtu anakuacha mkewe anaogopa. Mwanamke anafanya kila ile. Leo akiuliza mimi siwezi kuacha, najua kuoa. Kwa sababu hujui dini, ndio maana nasema maneno kama hayo. Mtu mwenye anayejua dini na uchungu wa dini hawezi kusema maneno kijinga kama hayo. Lazima usome dini yako ufahamu hadha halal, hadha haram. Lakini kadhalika katika msingi mwingine, atalaqi anil ulama rabbaniyin. Dini haichukuliwi kwa kila mtu bwana. Lazima usichukue dini kwa wanachuoni wacha Mungu wanaojulikana elimu zao, kwamba amesoma dini vizuri kutoka katika ulama sunna, historia yake inajulikana, kasoma wapi, nani kamsomesha. Vilemba na makoti bakora hazikufanyi kwamba wewe ni shehe. Kama huwezi kuelewa maneno haya, wewe soma kwenye YouTube, alafu utakuja kukutana hiyo pia. Kama alivyosema yule mshairi, asema wasawfa tara ila jabal ghubarun afarasun tahta amhima, asema subiri vumbi liishi, utakuja kujua leo kanyaga mfarasi au punda. Subiri vumbi litimke. Ni siku ya kiyama hiyo. Leo kila mtu mwenye takataka zake, kama alivyosema mmoja katika barua yake, anasema YouTube ni chooni, ukiwa na bango tu hata kama unatukana unaweka. Sasa leo ukimwona mtu kwa kilema kavaa joho na vilema vikubwa, si kwamba tayari ushakuwa kibali, msikilize. Unajua amesomeshwa wapi, nani kamsomesha, ana malengo gani? Ndevu si alama ya mtu aliyesoma. Ndevu nikisema hivi maana si maana mtu mwenye ndevu, anamaanisha yani ndevu si alama ya mtu ni shehe. Ndevu si unazifuga tu bwana, kuna mafuta ambayo ya kupunguza ndevu. Vilemba vimejaa chungu za kwenye maduka, unaanua kilemba na sasa Uislamu mtu aliyesoma hapimwi na vilemba, wala mtu aliyesoma hapimwi na kuongea sana. Jamaa anajua sana, unaona kuongea hachoki. Leo mtu ajui yeye mjinga hapa asema hivi, bwana shehe fulani ana elimu kweli? Wewe umejua wakati wewe mjinga, unajuaje? Kwa hiyo lazima watu tusome kwa wanachuoni wanaojulikana. Walillahi alhamdu wal minna, wanachuoni tulabu ilmi hawakosekani katika kila sehemu. Vijana wako salafi waliosoma vizuri dini yako, muulize mtu ambaye unaamini kwamba atakueleza sawa sawa. Hakuna mjamala. Leo kuna watu wana mjamala. Mjamala ni kupaka paka mafuta. Ukiona mtu anapaka paka mafuta chana naye, atakupoteza. Duatun ala abwabi jahannam. Sasa unakaa unashiki wapi? Unashiki wapi? Kila siku watu hivi watu tofauti. Dini hii na watu wake wa kuchukua special maalum. Inna hadha al-ilmu dinun fanzuru amman ta'khuduna dinakum. Elimu hii ya Uislamu ni dini. Angalieni mnachukua kwa nani, si kila mtu ni shehe. Ukitaka ushehe kaa usome. Sio atakudanganya danganya au vilemba vyako na mafuti yako. Kaa chini usome dini vizuri. Na tujue umesoma wapi, nani kakusomesha. Takuja ujanja. Mambo shortcut hakuna kwenye dini, hakuna. Na wewe usikubali kwenda dini yako. Sasa watu wajanja wajanja kisha mtu anajua kuongea ongea tu anataka kugombesha watu. Lazima usome dini, kaa chini usome dini. Na sio usome siku mbili. Lazima tujue umesoma muda mrefu. Hizi digrii za kawaida tunasoma, mtu anasema mimi nimehold degree. Degree ya engineering. Engineering mpaka unaipata miaka mingapi? Kwa nini dini waichezee? Wewe engineering sasa hivi engineer kutengeneza magari kwa madude gani hospitalini mpaka unapata degree yako mfumo wa elimu ya Tanzania miaka mingapi? Sasa hivi shule ya msingi kuanzia mwakani miaka 10, mwakani 2026 shule ya msingi miaka 10 unajenga msingi. Shule ya msingi na form 4 tunakusanya miaka 10 ndio shule ya msingi sasa. Huwezi kuitwa kwa elimu ya Tanzania mtu aliyemaliza darasa la 7 haitwi msomi kwa elimu ya Tanzania. Anajenga msingi. Mtu aliyemaliza form 4, form 6 haitwi msomi.
Vile ni adawa ila tazkiyati nufus, watu kujipamba na tabia njema, akhlaq za Kiislamu. Mtu wa sunna lakini lazima uwe na tabia njema, miamala na watu, lakini muamala, kusema kweli, uadilifu, sio kwa sababu mtu wa sunna anasema kuja sura la heshima za watu. Mtume anasema innama bu'ithtu liutammima makarim al-akhlaq, lazima mtu wa sunna uwe na tabia nzuri na kuhurumia watu, sio jangili, kuhurumia watu, kusaidia maskini, qiyamul layl, birrul walidaini, majirani. Sio mtu wa sunna mpaka yani mtu wa sunna anafikia kwa mtaani watu wanaombea uhami kwa miamala yako mibaya, hata sasa ni dini. Na mwisho kabisa, ya mu'minun, al-amru bil ma'ruf wa nahyi anil munkar, ni watu kuamrishana mema na kukatazana mabaya. Katika misingi ya Sunna hakuna kulindana. Mwenye makosa anaambiwa ajirekebishe, analinganiwa kwa njia nzuri, udu ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati hasana. Hakuna kulindana katika misingi ya Sunna. Allah subhanahu wa ta'ala atusaidie na atujalie tuwe katika watu ambao wafuata maneno yalikuwa mazuri. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'daa ad-din. Allahumma alif bayna qulubina wa aslih dhata bainina wa hdina subul as-salam.